Shibwele. Ah, shikamoo.
Sina haja ya salamu yako. Unanielewa? Nimekuja na jambo langu. Yule mpa wako yule. Kaa naye chini. Uongee naye. Yale mambo anayoyataka yeye sio rika yake.
Unamaanisha nini Bishibwele? Mbona sikuelewi?
Nakwambia mwambie umri wake na mambo anayoyataka hayaendani.
Bishibwele, unajua unachokizungumza bado unaniweka kwenye fumbo. Mimi humu naishi na mjomba wangu. Sasa ni kitu gani ambacho amekukosea huyu mtoto mdogo?
Nisikilize. Nakwambia kaa naye chini, ongea naye. Haya mambo anayoyataka sio rika yake.
Bishibwele, unajua wewe ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima naelewa pia. Huyu ni mtoto mdogo, kama kakosea niambie ni wapi kakosea ili niweze kumkanya kama mtoto. Eh? Sasa ukiniambia kwamba mkanye mkanye, mimi naelewa namkanya kwenye nini mama yangu?
Sasa mwambie anayoyataka, kwambia atayapata.
Ah.
Unajua nikwambia kitu kimoja mke wangu. Yaani hichi leo hichi kiukweli ni cha tofauti sana. Yaani umenifurahisha sana. Yaani umenifurahisha sana. Unajua tangu nilipopata ujauzito, yaani nilikuwa mtu wa kujamba jamba. Lakini leo kimekuja tofauti sana. Kwanza kinatoa harufu.
Ushaanza. Anajamba mwanao tumboni unanisimamia.
Usinisingizie mtoto bwana. Wewe unakuwa mtoto ndo atoe mchuzi kama ule.
Yaani unapenda ukishinda na mimi unaongea ongea naongea kati kishindaga mwenyewe nalalaga tu kutwa nzima.
Unajua nini mke wangu? Naweza kusema kwamba na furaha sana. Kwamba ni muda wote kuanzia sasa nimeenda kuwa baba. Na ni kitu ambacho nilikuwa nakihitaji kwa muda mrefu sana. Kwangu mimi ni furaha kubwa sana. Na matarajio yangu uniletee mapacha. Na imani itakuwa ni kitu kizuri sana.
Mapacha?
Yeah.
Hivi kweli mimi mpaka imefikia hapa unasema mapacha? Ama mapacha yanatokea wapi?
Hebu nasikiliza mara mwisho hapa. Afu kuna huyu mmoja huyu alikusikia ulivyojamba.
Wewe anko. Mjomba? Wewe Shinuna? Hebu njoo. Wewe.
Abe.
Yule Bisholo umemfanyia nini?
Sijamfanya kitu chochote.
Shinuna. Sitaki unidanganye. Sitaki unifanyaje?
Sijamfanya kitu chochote mjomba.
Wewe hujamfanyia kitu chochote wakati yule bibi amekuja hapa anafoka. Anasema kana kwamba nikukanye, uache kumfuatilia.
Anachukua zake mwenyewe binafsi. Mbona mimi sijamfanya kitu chochote?
Sawa. Sasa nisikilize. Nikija kuchunguza nikajua kwamba umemkosea yule bibi au umefanya kitu chochote kuhusiana na yeye. Shinuna. Unajua nitakulamba makofi eh? Nenda. Alafu nasikia? Nisikilize. Nisikuone unatoa hizo mbalinga zako hizo na kwenda huko tena mtaani. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Kaa humo humo ndani mpaka nitakaporudi.
We mwanamke, nakwambia mwambie mume wako nahitaji hazina yangu. Unanielewa? Tena mwambie asinichezee. Mimi ndo naitwa Bibi Shubele. Mtaa mzima wote wananijua mimi nani. Tena mwambie ukifanya mchezo, hiyo mimba iliyokuwa katika tumbo lako halali yangu Bibi Shubele.
Yelele mama, yelele mama, Yelele mama.
Unanielewa vizuri? Ananijua. Sitaki mchezo kwenye kazi zangu. Tena mwambie asinifuatilie kwenye maisha yangu. Fanya mchezo. Tamla.
Tatizo lako una huruma. Hiyo huruma yako ndio itakuponza. Siku zote mwenye huruma hana bahati. Fanya kazi yako kabla sijaiingilia.
Mume wangu.
Vipi, mbona unaonekana una hasira sana na unarudi ndoa haina maji, kuna shida gani?
Una siri gani ambayo unanificha hutaki mimi nijue?
Mke wangu, mbona unashindwa kuelewa? Unamaanisha nini?
Namaanisha ninachokisema. Una siri gani ambayo hutaki mimi mke wako nifahamu?
Wewe ni mke wangu. Na kama ni mke wangu, kwa kila jambo ambalo mimi ninalifanya ni lazima wewe utambue. Kwa hiyo masuala ya kusema kuna siri, kuna nini, hiyo kitu hakuna. Siwezi nikakutia siri.
Unamaanisha mna unachonificha? Sasa Bibi Shubwele kanitokea.
Bibi Shubwele kakutokea?
Kumbe ni kweli eh? Ipo siri ambayo unanificha. Na ndio maana baada ya kutaja Bibi Shubwele umeshtuka. Siri gani ambayo hutaki mimi nifahamu? Mume wangu, tumeishi miaka 4. Hatujai kufichana chochote. Na hii inaonekana ni siri nzito sana, ndio maana umeshtuka kiasi hicho. Sasa naomba unisikie. Mimi sipo tayari kuona damu yangu ikipotea.
Subiri, niweke wazi. Bibi Shubwele kutokea vipi yani? Hebu nielekeze.
Maana Bibi Shubwele kaniambia anaitaka hazina yake. Na usipompa hazina yake, huyo mtoto wangu ndio atakayekuwa hazina yake.
Vipi tena, maana umekaa kama mkiwa mjomba wangu. Sasa mjomba, mimi natoka. Wazungu wenyewe wanasema next time, si ndio eh?
Mjomba, hiyo safari nataka kwenda si salama kwako.
Kivipi?
Mimi nawaambia tu kama tahadhari. Hiyo safari nataka kwenda si salama.
Ah, haki yangu jamani, hii dunia siku hizi imekuwa na maajabu. Haya, hii safari sio salama kwangu, ni salama kwa nani?
Mimi nakwambia tu kama mjomba wako. Ila naomba uje kukaa hapa tupige tu story, ila huko usiende.
Unajua mjomba wewe, yani siku hizi umekuwa kama kimbwenga si kimbwenga, kakichawi si kakichawi, yani upopo, yani hueleweki eleweki kabisa yani. Sasa uona niambia nisiende hii safari sio salama. Ni kitu gani hasa ambacho kitanitokea mimi kwenye hiyo safari? Na ndio maana nasema wewe ile siku ya mwisho tunamzika dada yetu pale kwenye kikao, kila mtu alikukataa wewe. Kwa sababu una mambo ya ajabu ajabu kwa vituko vituko visivyoeleweka kama hivi.
Kama nanzalau haya. Sasa mimi nimekwambia tu.
Hebu nisikilize bwana, usinichanganye akili yangu. Ndani.
Mbona dharau haya, sawa nenda.
Sio unanidharau wewe, sawa nenda. Yaani wewe mtoto sijui umekuwa ni mtu aina gani wewe? Yaani Amekuwa haeleweki, vituko visivyoeleweka. Na tena nakwambiaje? Natoka naenda. Nione hii ni kitu gani ambacho kinanitokea. Shenzi wewe. Na natoka na hiyo sio salama nikute. Mbavu nini?